Anaitwa Musa Mateja. Kwanza pole kwa msiba.
Asante, lakini hii ni pole ya wote watu tasnia ya habari.
Ni kweli kabisa. Lakini Musa Mateja, we ni mmoja kati ya watu ambao wamehudumu kwenye habari kwa muda mrefu. Nataka nijue siku ambayo umepata taarifa ya msiba wa Noeli, upande wako ilikuwaje na ulipata taarifa ukiwa wapi?
Kiukweli taarifa hii ilikuwa ya kusikitisha sana, na kwanza sikuamini na ilinishangaza sana kwa sababu nilipata asubuhi wakati naingia tu ofisini nikaitwa na watu wa IT pale kwenye dawati letu la maudhui ya mtandaoni. Wakaniita, walikuwa wanataka uhakika wa majina yake marehemu. Sasa wakati wanataka uhakika, baadaye sasa ndo wananiambia bwana, kuna taarifa hizi tangu asubuhi saa 12 kumetokea tukio la mwenzetu Zuchy. Ni mtu ambaye mimi naweza nikasema amenikuta kwenye tasnia, lakini tumefanya naye sehemu nyingi sana, hasa za klabu kipindi hicho, wakati ndo wanaingia ingia wenyewe kwenye hii tasnia. Sasa ukumbuke kama unavyojua background yangu, mimi nimefanya sana hizi kazi za entertainment, na fikiri tulikuwa tunakutana klabu mbalimbali kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunachukua haya maudhui ya habari. Sasa kiukweli siku hiyo nilishangazwa na sikuamini sana, lakini baadaye ikabidi nijiridhishe kwa watu wa karibu zaidi, wakaniambia ni kweli habari zilikuwa za kweli. Lakini baadaye nilipoenda kufuatilia kwenye mitandao ya miradi hayo ambako walikuwa wanafanya kazi, nikakuta taarifa ambazo tayari wakomesha breaking kwamba kweli tukio limetokea alfajiri wakati akielekea kwenye shughuli zake. Kimsingi niseme ilikuwa tukio la kusikitisha, na kinachoniuma zaidi ni kijana mdogo sana, alikuwa kwenye tasnia amekuwepo tayari, experience ya ameshapata ni kubwa, lakini nafikiri alikuwa na malengo mengi bado anahitaji kuifanyia tasnia yetu ya habari. So kilichotokea, yani tu tuseme kwamba ni mapenzi ya Mungu, kwamba safari yetu Mungu ndo anajua kwamba kila mtu mwisho wake ni lini. Ila tu nizidi tu kuwapa pole zaidi kwa maana ya ofisi nzima za miradi za Ayo TV na wafanyakazi wenzie ambao walikuwa wanafanya naye kwenye ofisi moja. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanaamka naye wanajua bwana, wengine wanawasiliana usiku kwamba asubuhi tunamkia tukio lipi na vitu kama hivyo, lakini kuna watu walikuwa wanakaa naye jirani, inawezekana kwa city humo ofisini na vitu kama hivyo, ila kuna watu walikuwa wanashare naye vifaa, usafiri na vitu vingine kila siku ya Mungu kwa hao wanaofanya naye kazi. So hao naamini ndio wana machungu zaidi yetu sisi ambao kidogo walau tulikuwa tunakutana sehemu za kazi tu, kwamba mko mtaani kuna tukio sehemu fulani mnakutana sehemu ya kazi. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na watu ambao wanakutana naye kila siku ofisini na wamezoea. Kuna ukiuliza hapo utakuta kuna mtu hadi unamfika mauti, kulikuwa na ahadi nyingi labda wamepeana, au kuna vifaa ambavyo vilikuwepo upande wake, au kuna kitu alikuwa anahitaji kujifunza kupitia yeye. So tasnia inapoteza watu muhimu, na hasa unapoona vijana wadogo kama wanapotea kama hivi inatokea, basi tuseme tu kwamba labda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo hasa anajua na kwa nini kipindi hiki na isiwe kipindi kingine tofauti na hivyo. Hivyo mimi niseme tu kwamba kwa ujumla Zuchy alikuwa ni mtu, alikuwa ni mcheshi sana, mkarimu. Mi tangu tumewahi kufanya kazi hajawahi kunikosea heshima hata kidogo, na alikuwa ananidhamini muda wote, akiniona popote nilipo, hata kama mimi sijamuona alikuwa lazima aje anifuate tusalimiane na vitu kama hivyo. Kama hatujaonana siku nyingi utakuta maswali mengi hatuonani bro, vitu vilikuwa hivyo.
Alikuwa ni mtu wa namna gani? Umeniambia mlikuwa mnakutana kwenye kazi za entertainment kipindi hicho. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unafanya naye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani kwa ukaribu wako na wake?
Kifupi ni mchapakazi, alikuwa ni mtu mchapakazi ambaye alikuwa hataki kupitwa tukio, alikuwa hataki kufanya kazi yake kwa kulipua. Alikuwa anafanya kazi yake nafikiri kwa kuikamilisha kwa ukamilifu zaidi. Lakini ni mcheshi nimesema, na alikuwa ni mtu mpole, mtaratibu, alikuwa na nidhamu, unaona. Yani kiukweli kwangu mimi nahisi tumepoteza mtu ambaye ni muhimu sana, na alikuwa ni mtu ambaye ni chachu ya kufundisha watu wengine wengi kwenye hii tasnia. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba kazi ya Mola haina makosa.
Neno lako la mwisho. Mazishi yanatarajiwa kufanyika saa 10 kamili kwenye makaburi ya Kinondoni.
Labda neno lako kwa mtu anayekutazama sasa hivi kupitia Global TV, Musa Mateja.
Mimi niseme tu labda neno langu ni kwamba ni kuwasihi vijana wenzangu tuendelee kuishi katika Mungu, tuendelee kumuomba Mungu na tusaidie kila tunapoamka na kuelekea kwenye majukumu yetu, tumshirikishe zaidi ili aweze kutuepusha na haya yote yaliyotokea. Kwa mfano huyu ametoka amepotea, amekwenda kwa njia ya ajali. Kwa hiyo unajua unapotoka nyumbani umemuomba Mungu akusaidie na kusimamia katika vyote unavyopitia, kidogo inasaidia zaidi, kwa sababu huyo ndo pekee tunamtegemea katika kila kitu. Hivyo niwaombe tu tuendelee kumshirikisha Mungu katika kila jambo tunalolifanya na katika kila utendaji kazi wetu, tumshirikishe zaidi Mungu kwa sababu yeye ndo mlinzi wa kila kitu.
Asante. Tumezungumza na mwanahabari Musa Mateja na amezungumza jinsi ambavyo alikuwa anamjua na kumfahamu vizuri marehemu Noeli ambaye ametangulia mbele za haki, na baadaye saa 10 jioni anatarajiwa kuzikwa kwenye makaburi ya Kinondoni. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.